We vipi? Yaani ndo unatembeaje hivyo kama upo bush? Yaani unatembea tembea unajiachia. Kwa hiyo hujaniona?
We mzungu wewe. Umeanza mambo yako si ndio? Hivi nani mkorofi hapa kati yangu mimi na wewe? Mimi napita naenda zangu alafu unakuja unaniparamia bila sababu, kwa nini?
Mimi na nani amemparamia mwenzake? Wewe si ndo unapita sijui unawaza nini auoni wenzako? Yaani unakuja tu unavamia vamia watu.
Yaani mimi niko zangu hapa napita pita alafu unakuja unaniparamia alafu unanisema kwamba mimi nimekusingiza wewe. Yaani wewe unijui wewe unijui vizuri si ndio? Yaani una bahati yako tu kwa vile mimi sipendagi maugomvi ugomvi. Ili ningekuwa nayapenda yale maugomvi yale, ungejuta. Una bahati yako.
Wewe unasemaje? Yaani nakutafuta tafuta. Na kutafuta tafuta mimi huko sikuoni huko ndani. Mimi sikuoni. Yaani nitakuboromoa. Wewe jaribu uone mimi huyo hapa.
Yaani wewe, ngoja tu nikuache na mheshimu sana dada yangu. Dada yangu akapendi maugomvi, yeye ni mpole. Yaani tofauti na hapo, ningekukandamiza humu nikakuvuruga vuruga. Wangekukuta hapo umekanyaga kanyaga kama umekanyagwa na litembo.
Yaani kama unawapigaga ni huko sio hapa. Jaribu nakwambia mimi si huyo hapa, eti nawapigaga. Unaonaga huko sio mimi hapa. Muone kwanza. Sikuogopi.
Yaani wewe mzungu na tabia yako na sura yako ni yani haviendani kabisa na moyo. Kwa nini lakini wewe uko hivyo? Nilikuwa nasikia labda wewe upo na roho nzuri, kumbe hamna. Roho mbaya. Subiri tu niache shetani apite. Ila siku nyingine ukirudia utaniona.
Yaani nimefanya shetani apite. Angejaribu kunipiga jamani, nyewe yule sijui alikuwa anapelekwa wapi. Hey, angeingia kwenye 18 zangu na hii mizuka angekuwa nayo hapa kwenye tailizi na kuambia kungewaka vumbi. Yaani kungetoka vumbi. Yaani hapa nilishipata mizuka ingepiga za kijicho kuna deko. Ana bahati sana. Subiri lakini
Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalia na
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Asubuhi ya leo Mungu amenipa kibali ya kuweza kusimama mahali hapa, na wewe upitaye katika njia hii na yeyote usikiaye sauti yangu hii, hakika ni makusudio ya Mungu pekee ndiyo amekuleta mahali hapa. Hakika ya kwamba Mungu pekee ndiye aliyekuleta mahali hapa na uweze kukutana nami asubuhi hii ya leo. Nipende kukuambia kwamba ni kusudio la Mungu pekee hata wewe kuweza kuwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hivyo basi nipende, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kijana.
Hii, wewe unaongea peke yako hapo unazunguka zunguka kama vile umepoteza ng'ombe. Wewe ni chizi?
Hapana. Lakini pia nipende kukuambia kwamba lipo kusudi la Mungu wewe kuweza kukuleta mahali hapa.
Hii, wewe kusudi la Mungu? Wewe nyewe mimi nimetokea kijijini, naitwa Mayala. Alafu nakuona hapo unazunguka zunguka tu kama vile umepoteza mifugo.
Uko tayari kumpokea Mungu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Wewe nimpokee akiwa mzito.
Nipende kukuambia kwamba Mungu wetu huyu unapompokea moyoni mwako anaweza akakubadilisha na ukawa mtu wa tofauti kama unavyofikiria.
Mimi nibadilike? Nibadilike kabisa? Hamna. Mjini najua nyinyi ni wahuni. Nibadilishe mimi? Mimi naitwa Mayala. Naomba unisikilize. Mimi hapa ni maagizo na tata.
Sawa.
Nimeagizwa nyanya sokoni.
Naomba upige magoti nikuombee kijana. Piga magoti, usihofu. Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Hey, hamna kabisa, sipigi magoti. Najua tu wewe unatafuta sadaka. Hey, na mimi nimeagizwa na tata nyanya. Hamna, mimi sina hela hapa. Sina.
Kweli watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Mungu, Hivi kwa nini umeniruhusu mimi nipitie haya? Kwa sababu nakutumikia wewe. Mbona kila siku mimi? Mungu, hivi kwa nini huyu mke wangu hawezi kuniheshimu japo hata kidogo? Kila siku linakuja hili, linazuka hilo. Maisha haya nitayapitia mpaka lini?
Aya, unayaonaje haya? Cheki na hilo lipune jumba hilo.
Sasa mdogo wangu, inabidi sasa hapa. Twende hivi, twende hivi hadi
Kule wapi? Tutapotea. Alafu unasemaga kuna litaraja lile la wapi kule, sijui wapi kule, makutano mengi mamtu yako anapanana panana hivi akiwa anaenda anapanana panana. Unapakumbuka? Ni wapi kule wanaitaga wapi kule?
kule wanapanda hivi, wanakuwa wanapanda hivi. Twende sasa tukalione na wenyewe.
Ha?
Twende.
Kule mbali kule. Kwanza
Sio mbali, mimi nakwambia twende.
kaka wana wewe, mimi naogopa huko siendi.
Twende.
Cheki hayo hivi makamba.
Wewe acha ujinga mdogo wangu, twende tukalione. Tukipotea tutapiga simu. Wewe.
Radhia, mimi naona kwa sasa hivi tunatafuta mbinu nyingine.
Abe mama.
Mimi naona sasa hivi ukipika chakula tu kipelekwe chumbani, tunakula mimi, wewe na Halima. Huyu Kwizi atajua mwenyewe na watu wake anawafanyaje.
Hilo ni kweli mama. Yaani hilo wazo zuri. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunapika chakula tunakula chumbani, wao watajijua wenyewe.
Washazoea kijijini kwao wenzio chakula hivi. Alafu na saizi wanavyoona vitu vipo store. Yaani wenzio ndio wanapata sifa ya kula kila dakika kila dakika. Na alafu vile vile sasa ameshaona mazingira haya. Basi wenzio wameshanogewa, wazo la kurudi kule walipotoka hawataki.
Yaani ile juzi mama, si tumemaliza kula chakula vizuri. Yaani naenda jikoni namkuta yule sijui nani manini yule sijui anapika tena ugali eti, yani amepika ile ugali likubwa hilo.
Manyala.
Nikamuuliza kwa nini unapika tena ugali, si tumetoka kula chakula sasa hivi? Yaani bado kidogo anipige na mwiko. Yaani acha hiyo sasa. Ndipo zangu napika mboga. So amekuja huko jikoni full makelele. Yaani si akaingiza mkono kwenye sufuria amedokoa mboga bado inachemka. Yaani mimi nilichukia, yani sipendi yule mkaka, yani namchukia, natamani hata kesho aondoke.
Si wameshaviona vyakula viko store. Kwa hiyo sasa hivi kuwa makini, hata vile vyakula vilivyoko store vibebwe vyote viingize kule chumbani. Na hata na baba na hata akirudi Samiri, mzigo ukiupokea ule ulete chumbani kule tuuchakue, tuangalie kama hakufaa kuja huku unakuja, kama haufai tunaanza kuutumia sisi.
Yuko walikuwa washibagi, yani maana wameng'ang'ania hii nyumba jamani, kama ya kwao vile.
Halo?
Hello.
Eh.
Yaani wewe uko wapi?
Nashafika mjini muda mno, yani sasa nimeshahangaika mno sasa hata kukuona sikuoni sasa uko wapi?
Wewe simu yangu ilikuwa imezima chaji kabisa.
Yani
Sasa uko maeneo gani wewe?
nashatoka stendi kule inashangaika sana, yani sikuoni kabisa, niko kwenye majumba mengi mengi tu yani sikuoni kabisa.
Umeshatoka maskani wewe?
Yani nahangaika mpaka basi, yani nahangaika sijui hata niko wapi saizi, yani nachoka kweli.
Kwani hapo ulipo uko sehemu gani sasa?
Hamna, hapa kuna manyumba tu mengi mengi na maanguzo mingi sana yana waya waya juu, yani sielewi kabisa yani niko wapi.
Lembi. Rudi kwenye stendi.
Yani Tena kwenye stendi kule mbali huku nimetembea, yani hamna kuelewa kabisa naenda wapi, hata njia siikumbuki.
Wewe, yani hapo sasa nitakupataje sasa? Nitakupata hapa mjini wewe utaibiwa. Rudi kwenye stendi nije nikuchukue.
Yaani wewe njoo tu, kuna mamti marefu yana waya kabisa hapo, kuna manyumba mengi mengi, lingine lina mashio limejaa furu.
Wewe manyumba ya huku yanafanana fanana. Yaani hapo cha kufanya wewe ulipia stendi, pesa nikukuje stendi.
Yeah, yani kabisa namuuliza nani sasa? Yani huku hamna kabisa wa kumuuliza, yani nimehangaika mno.
Anza kufuata manyayo ulikotokea.
Sasa manyayo ndio yakumbuka, nimepita huko manjia mengi mengi mengine ya manyasi.
Sasa tunafanyaje sasa?
Ah, yani mimi hamna kujua kabisa, yani mimi naenda wapi sasa? Yani kabisa wewe umeniambia nije mjini ukazima na simu kabisa, yani wewe kabisa. Hey.
Simu ilikuwa imeisha chaji kabisa.
Sasa
Ndio ndani kaweka kwenye chaji. Sasa saa hizi ndo nimeichukua. Wacha kufanya hapo, rudi tu stendi yenyewe nikuchukue. Ulizia huko.
Yani kabisa nirudi na stand kabisa. Hey, yani kabisa. Hey, yani. Yani uko mbali mno.
Rudi tu utafanyaje sasa? Utapotea.
Hamna, wewe njoo tu hapo, kuna mamti marefu marefu na mawaya tu, njoo utanikuta hapo, kuna manyumba nyumba tu mengi.
Sasa nitapajuaje sasa? Sijui hata mtaa uliokuwepo.
Sasa wewe si unamwambia nani kwize aje basi, simu yeye mwenyeji.
Mamtaa ni mengi. Wewe rudi stendi.
Ah, yani kabisa nirudi tena stendi, yani kabisa. Ah, yani. Ngoja sasa niulizie ulizie sasa nishoke stendi.
Haya haya, sasa kuchukua hapo, rudi stendi.
Sasa yani haya roho.
Haya.
Yani kabisa nirudi stendi. Sasa mimi kunaenda wapi sasa?